Yes, mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, tuko hapa International Julius Nyerere International Airport. Kama unavyoona timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamewasili kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo wa marudiano ambao watacheza na Uganda, ambao mchezo wa kwanza ulichezwa hapa Tanzania na Taifa Stars wakapoteza kwa kufungwa goli 1-0. Wanakwenda kucheza mchezo wa marudiano ambao utachezwa tarehe 3. Kama unavyoona viongozi wa timu, Juma Kaseja, kocha wa magolkipa, yes, wamefika hapa. Kubwa zaidi ni safari ya kuelekea Uganda. Yes, kama unavyoona wachezaji ndio kama hivyo wanashuka, wanachukua mabegi yao. Kubwa zaidi ni kuelekea Uganda kwenye mchezo wa marudiano kati ya Taifa Stars na Uganda, ambapo mchezo wa kwanza uliisha kwa goli 1-0 Stars wakipoteza. Kama huyu hapa ni Tepsi Evans, mmoja ya wachezaji wachanga kabisa, mchezaji wadogo wa kutumainiwa katika klabu ya Azam FC, lakini pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Huyu unayemuona hapo ni Abduli Suleiman Sopu, mchezaji kutoka Azam FC. Alisajiliwa kutoka Coastal Union, lakini kwa sasa anaitumikia timu yake ya taifa. Huyu mwingine ni Kibu Dennis, mchezaji kutoka Simba, lakini anaitumikia timu yake ya taifa. Mchezaji mwingine huyu hapa ni Papa mwenyewe John Raphael Bocco, team captain wa Taifa Stars, naye ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa kwenye kikosi hiki. Huyu hapa ni Babu Kaju Sure Boy, Farid Musa, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Sospeter Bajana, lakini pia huyu ni Ea Manula, Aishi Salum Manula, goalkeeper kutumainiwa katika timu ya taifa.
Yeah, we of course, we don't want to look at what happened from behind. Football is dynamic. We have always to be expectant of anything. We have seen football. It can change the face. It has different faces. So anything can happen. You can win, beat another team at home, but also the other team can also be beaten at their home. So we expect to play the game and to expect ourselves to be 100% on the pitch, because the football is won on the pitch. So the character we take on the pitch is what's going to give us what we want. But of course, everybody wants victory. So we go and search for victory in Uganda. So if God will be with us, we get it.
How do you see our opponent, Uganda?
Okay, they can compete, they can play, but as I think, like I've said, that football is got different faces. Anything can happen. Okay, they want to go to qualify. We also want to qualify. They're a good side. We are also a good side.
John Bocco joined the team. Do you see anything addition?
I think he is a good player, like any other guys. Everybody is the player that is going to, I'm sure, add value to the national team and everybody else. So I think every player that we have now is a good player. So even him coming to the national team, we expect good things from him. We put all our efforts together. If we put our efforts together, we succeed. Together, we fight. Together, we win. So we ask all the soccer fans to pray for us, to be with us, to be more hopeful with us. Then we shall see what happens in Uganda. But everything, our God will be with us.
Yes, so kama unavyomuona huyo ni kocha Honour Janza ambaye amekabidhiwa mikoba ya kukinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika kufuzu CHAN baada ya TFF kufikia makubaliano na aliyekuwa kocha Kim Poulsen. Kwa sasa kikosi cha Taifa Stars katika mchezo huu wa kwenda kufuzu CHAN na Uganda Utasimamiwa na kocha Honour Janza. Yes, ni kwa CV fupi tu ni CAF instructor, lakini pia ni alikuwa kocha wa timu ya Namungo FC. Mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media, hapa tulipo ni Julius Nyerere International Airport. Kubwa zaidi ilikuwa ni kukisindikiza kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kinakwenda nchini Uganda kwa ajili ya kucheza mchezo wa marejeano kati ya Taifa Stars na timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes. Kubwa zaidi ni kufuzu CHAN. Mchezo wa kwanza Taifa Stars walipoteza kwa goli 1-0 hapa nyumbani katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nafasi ya Taifa Stars iko ni dakika 90 zingine za mchezo wa marejeano. Je, watakwenda kupindua meza kibabe kule Uganda? Mpira ni dakika 90 na yote yanawezekana kwa kikosi hiki cha timu ya taifa ya Tanzania. Na jana tulivyozungumza na kocha wa timu hii ya taifa ambaye amekabidhiwa mikoba kwa siku mbili tatu hizi, Honour Janza, anakwambia lolote linaweza kutokea. BoiPlus TV tunapewa nguvu na Bob Zeru Juice, watengenezaji wa juisi safi na juisi asilia ya matunda ya aina yote. Wanapatikana Sinza Mori karibu na sheli ya Big Bon. Hii ni BoiPlus TV, endelea kutufuatilia kupitia YouTube pamoja na Instagram. Mimi ni Sports Lady na Nasonga, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi ambaye amefanya mimi pamoja na vyote unavyoviona tunaonekana vizuri.